Wakazi wa Nyarkulian waliharakisha kufika katika boma la Kedireng Lomerimakarel kushuhudia harusi ya kipekee. Hii ikitarajiwa kuwa harusi ya kipekee, mmoja baada ya mwingine walifululiza hadi huko ili kumwona bwana harusi anayesemekana haonekani na yeyote ila bi harusi. Japo mamake na dadake wanadai wamewahi kumwona mara moja kisha akatoweka. Harusi ilikuwa imepangwa kati ya bwana harusi huyo ambaye wakazi wamempa jina la Kipokot Yelat linalomaanisha radi kwa kuwa haonekani. Msichana anayetarajiwa kuwa bi harusi ana umri wa miaka 14.
Badi mara ya kwanza aliahidi mtoto akamwonyesha 1000, 1000 achukue. Mtoto alikataa, akaongeza 2000, akaongeza 3000, mtoto akakataa. Ya mwisho aliongeza mpaka 30,000. Na ni pesa ni ile sura ya elfu ya pande hii hivyo hivyo ya Kenya tu hiyo. Sasa aliahidi achukue hii ampeleke. Kuna alisikia hata aliambia mtoto, mimi naona mama yako hana hata pesa sahi, wewe mpelekee hii, lakini mtoto alikataa kabisa, hakuchukua hizo pesa.
Inaarifiwa kuwa baada ya hapo bwana harusi huyo amekuwa akimhimiza msichana huyo amuoe, huku kitendawili cha kutoonekana kwake kikiwaogofya na kuwasisimua wengine.
Apeta Pokot kunguru kunguru mpaka takikyoche sai.
Huyu mtu, tuseme mtu tu, huyu mtu anakuja anajionyesha, anaenda, anajionyesha, kesho uoni, kesho kutwa anakuja naenda. Lakini sasa hii mama ameamua tu, ameshinda kwa sababu ametembea ametembea kutafuta hakuna, mpaka sasa hii sasa ndio ame.
Inadaiwa mwanaume huyo anayejulikana kama Radi aliahidi kumuoa msichana huyo nyumbani kwao Jumatano hii. Hata hivyo, familia hiyo imekuwa ikijaribu kuzuia harusi hiyo na kushindwa la kufanya, kwani hawawezi kumshtaki bwana harusi kwa kutaka kumuoa msichana ambaye hajahitimu miaka 18 kwa kuwa hawezi kamatwa kwani haonekani.
Watu wamehama ndani. Hiyo nyumba haikaliki. Sababu msichana anasema ndio hii mtu amekaa kwa hiyo kiti. Wazazi wakinong'onezana wanaongea kuhusu hii maneno. Msichana kidogo anaeleza, si hiyo mtu mlikuwa naongea naye. Si alikuwa anaangalia mdomo mama. Si mlikuwa mnasikizana? Yaani kwa akili ya mtoto anafikiria mama na baba wamesikizana na hii mtu. Sababu anakuja tu kwa nyumba anaongea, wakati hao wazazi wanaongea, hii mtu anaongea, anaangalia mdomo ya baba ama ya mama. So imekuwa ni changamoto mingi sana.
Hata hivyo, bwana harusi hakujitokeza hatimaye, kwani swali kuu likiwa kujua iwapo bwana harusi ni mzuka, ushirikina, jini au ni pepo. Hakuna ajuaye kimo au umbo lake ila biharusi mtarajiwa. Ni kiumbe halisia au dhahania tu? Ni baadhi ya maswali yanayozidi kutawala akilini mwa wakazi wa kijiji cha Nyarkulian, kaunti ya Pokot Magharibi, ambao kwa sasa wanamrejelea bwana harusi kama radi kwa kukosa majibu ya maswali hayo. Doreen Katwai, QTV.